Pisi, pisi ya kuzimu, dada zake majini, kaka zake majini. Alileta tafarani na maugomvi.
Huyo kijana ameanzisha mahusiano na huyo binti mzimu.
Ni nani huyo mganga? Kwa hiyo mganga huyo ndo kijana mwenyewe?
Kama basi sawa.
Da. Mganga, sisi tuseme tumekuelewa. Na hatuna msaada wote zaidi yako wewe. Na ndio maana tumekuja hapa kwako kupata msaada wako. Kwa hiyo tunaomba msaada wako sana.
Sawa, nimekuelewa. Nitawasaidia. Ila sio rahisi kama mnavyofikiria. Kwa hiyo kwa leo mnaweza mkaenda ili mimi nilipambanie hili.
Basi sisi ngoja tuondoke.
Asanteni.
Tuondoke dadangu.
Oh yeah. Nilikutana na bonde, nikaivuka barabara, pembezoni mwa bonde kuna kijiji nililala, nikakutana na pisi, pisi, nikaiona pisi, pisi,
Zu, mambo.
Na kuonea huruma sana.
Ah. Sasa sikia nikwambie, yaani kuhusu swala la kunionea mimi huruma sasa hivi lifute. Kwa sababu alivyonikataa rafiki yako Loveness, amefungua riziki ya mwanamke mwingine. Kwa hiyo kuhusu mahusiano sasa hivi sina shaka, nishapata mwanamke mwingine tofauti na yeye. Yes, alijua kwamba mimi nitapata shida. Wanawake wapo wengi hapa duniani kuliko wanaume, nishapata mwingine. Maisha yangu sasa yananyooka tu. Kwa hiyo kampe taarifa.
Ilibidi uniulize nini namaanisha.
Hivi utamaanisha nini? Hauwezi kumaanisha chochote tofauti na hiko ambacho nakizungumza. Kamwambie tu rafiki yako kwamba mimi nishapata mwanamke mzuri tofauti na yeye. Yaani kamwambie tu kabisa kwamba kunikataa kwake imekuwa kama amenifungulia mimi riziki. Nishapata mwanamke mwingine. Kuhusu mahusiano mimi nishapata mbadala. Maisha yangu yananinyokea. Hivyo na enjoy mimi.
Ikram, kuwa makini na wewe mwanamke wako ulioingia kwenye mahusiano naye, maana ni mzimu. Hivyo basi usije kupotea kama alivyopotea kakaangu.
Mzimu? Ana maana gani kusema mzimu? Kwani mzimu unaonekana kwa macho ya nyama?
Pisi ya kuzimu, pisi ya kuzimu, pisi, pisi ya kuzimu, dada zake majini, kaka zake.
Kwani wewe ni nani? Na kwa nini unanizuia njia?
Sikiliza wewe binti, kitu ambacho umekifanya ni kibaya sana. Umethubutuje kumwambia mpenzi wangu kuwa mimi ni nani? Umethubutu vipi kunyanyua huo mdomo wako kumwambia mpenzi wangu kuwa mimi ni nani?
Kumbe wewe ndiye mzimu mwenyewe. Hivyo unavyonitafuta ndivyo mimi ninavyokutafuta baada ya kuteketeza damu ya mdogo wangu.
Ina maana wewe ndio unaujua kweli zaidi hapa duniani kuliko mtu yoyote.
Hivyo unajikuta nani? Kwa nini kijiji kijawe na hofu kwa ajili yako wewe? Watu tushindwe kuishi kwa amani kwa ajili yako wewe?
Maadam umetambua mdogo wako ni wapi ameelekea na ni nani amempeleka, hivyo basi kwa sasa sina chaguo lingine zaidi ya wewe kukusindikiza alikoelekea mdogo wako.
Sheima! Amekufanya nini yule? Vipi?
Ameniumiza.
Amekuumiza, amekupiga?
Ameniumiza. Baby.
Wewe wewe.
Ananiita mimi mzimu.
Wewe sio mzimu. Mzimu unakuwa mzuri namna hii. Basi pole pole. Oya wewe, moto uliochokoza, moto uliochokoza. Wewe kazi unayo. Mimi nimeshasema siwezi kuwa na rafiki yako Loveness alinikataa. Sasa inakuwaje tunaharibiana? Basi nyamaza. Utaweza kutembea?
Nitajaribu.
Kama huwezi sema mimi nikubebe.
Bebe tu.
Haya, panda mgongoni tu. Unaniumiza mimi mabubangu. Oya, oya, oya. Nyamaza, nyamaza.
Baby twende.
Tony. Wewe Tony. Tony Brown.
Oya Ikram.
Vipi mwanangu?
Poa, ni aje?
Fresh unyama?
Da, safi. Oya, sema nini?
Eh.
Kuhusu jamaa yako Tony, nimekutana nao juzi na akaniambia kuwa mpata kazi Mtwara, ameenda kufunga bomba. Akaniambia kuwa nikionana na wewe nikupe ujumbe kwamba jamaa yako ameshindwa kukuaga. Ilo ujumbe alinifikishia mimi kwamba nikufikishie wewe hizi taarifa.
Da. Na maana Tony anapata safari anashindwa kuniambia. Si angenitumia hata message.
Amna, ndo maana ameanza kutanguliza kwamba hii kazi imetokea tu ni dharura tu ya ghafla.
Ah. Ila hata hivyo amezingua kinoma. Sasa ndo rafiki gani sasa? Sema mwanangu fresh, mimi nashukuru kwa kunipa taarifa kwa sababu mimi ningekuwa sijui ameenda wapi, si unajua zile.
Yeah.
Ila amezingua kinoma yani. Da.
Poa, haina noma jamaa wangu.
Baridi.
Fresh.
Sasa ina maana mimi angeniambia kwamba anaondoka kwamba mimi ningepata kitu gani? Au alijua nitamwambia tutafuatana. Ah. Rafiki wa damu ndo hivi, yani huyu ndo aseme urafiki wa damu. Anapata issue anashindwa kunitonya. Ah.
Oh yeah, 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 yeah. Nilikutana na bonde nikaivuka barabara, pembezoni mwa bonde kuna kijiji nililala, nikakutana na pisi.
Ah, Mabuba.
Niambie kipenzi.
Karibu.
Nimekaribia, niambie.
Safi, za utokako.
Mimi niko poa.
Kama kawa. Karibu sana.
Ila wewe, yaani tangu natoka kule kila nikikuangalia unaonekana una mawazo. Shida ni nini?
Unajua leo asubuhi nilitoka nikaenda kwa Tony, yule rafiki yangu ambaye tumehamia wote hapa kijijini.
Aha. Ehe.
Sasa
Msubiri kwanza. Ila kichwa changu bwana, umenikumbusha kitu ulivyomtaja huyo Tony. Juzi nilikuwa nakuja huku, nimefika pale nakutana na Tony. Yaani tena anaonekana yani yuko hea hea. Ana haraka. Akaniambiaje? Akaniambia kwamba yani anashukuru kukutana na mimi pale. Alitaka aje aonane na wewe akuage. Anasema kuna kazi ameipata. Sijui Mtwara, sijui wapi, ila nadhani kama alisema Mtwara. Kuna kazi ameipata, kwa hiyo yani yuko na haraka anawahi ili akafanye nini? Akafanye hiyo kazi. Kwa hiyo aliomba mimi nikuagie wewe, nikufikishie ujumbe kwamba anakuaga.
ina maana hata wewe amekuaga?
Ndio ameniaga.
Eh. Unajua mimi nilivyoenda asubuhi kwake nimeodisha sana mpaka akatokea nani Amos. Yule mdogo wake na nani na Zuu. Ndo akaniambia kwamba yeye ameondoka pale, kuna kazi ameipata. Sasa Kumbe na wewe amekuaga. Sasa kwa nini mimi hajaniaga? Au shida nini?
Hebu acha mambo yako. Kwani akiniaga mimi kuna tatizo gani? Mimi na wewe kama familia.
Hakuna tatizo, ila sasa nimeshangaa kama unavyojua mimi yule ndo kila kitu, yani kwa sababu huko tulikotoka hatuna ndugu, hatuna nani, yani ndo tumeingia wawili tu. Sasa kama anavyoondoka mimi aniambie, lazima najisikia vibaya.
Hebu acha mambo yenu. Mimi pia ni kama ndugu, ni kama familia, ni kama rafiki yenu pia, ni kama kila kitu. Na tuyaache hayo mambo, tuziache hizo mada kabisa ziishe.
Haya.
Mimi leo nimekuja na kitu kingine kabisa kitakacho kufurahisha. Yaani leo nimekuja kwa ajili yako na kutimiza ahadi yangu ile yatoka muda mrefu.
Wewe acha masiara bwana, umekuja kwa ajili yangu. Kwani kila siku unakuja kwa ajili ya nani?
Utanielewa tu. Kila siku nakuja kwa ajili yako, lakini leo nimekuja tofauti. Unakumbuka kuna swala ambalo lilikuwa lina ugumu kidogo kwenye kutimia. Leo sasa ndio litaenda kutimia. Nifuate.
Ha, we.
Nifuate.
Embe dodo imeangukia kwenye nasi. Mtoto ameingia ndani, mavazi. Piskali imeingia kwenye geto kali. Alafu kidume nenda.
Nikaiona pisi, pisi, mimi nilipenda pisi, hiyo pisi, pisi, nikailove pisi, pisi.
Matumaini yangu leo umefurahi sana.
Kuhusu swala la kufurahi. We, kwa sababu ni katika kitu ambacho nilikuwa nakitafakari na nakifikiria lini siku itatokea, ni leo. Umejua kunifurahisha sana, yani katika kitu ambacho nilikuwa sijategemea, kitu ambacho umenifanyia leo. Hapa sasa ndo umenithibitisha kabisa kwamba wewe unanipenda na sasa hivi mimi na wewe ni kitu hiki kimoja. So mdomo mambo yalikupana kwa mengi mpaka nahisi vibaya bwana. Hapo sasa hivi mnyama.
Basi usijali, maana huo ni mwanzo tu. Mazuri mengi yanakuja.
Kwa hiyo ulionionyesha ndani mwanzo. Wewe utaniua wake ya Mungu.
Emwe bwana, acha mambo yako.
Sasa nimekumbuka kuna kaza.
Sikiliza, una mambo mengi umeanza, mimi na wewe. Unaona muda umeenda.
Najua kama muda umeenda. Subiri kwanza, kuna kazawadi fulani nisije nikasahau.
Huyu.
Surprise, surprise, surprise. Ila kibarua. Unajua kuna kitu kilikuwa kinanichanganya. Sasa nikasema mtoto mzuri kama wewe anashindwaje kuwa na viatu? Nikasema ikitokea anakuja. Unaona nilivyomechisha? Black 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 black. Kwa sasa hapa
Ulijuaje kama napenda vitu vyeusi?
lazima nijue kama unapenda vitu vyeusi kwa sababu
Na ulijuaje kama hicho kitanitosha?
we mtu unampenda, kwa nini usijue vipimo vyake? Nilishajua vitakutosha tu. Kwa hiyo zawadi yako kuanzia sasa ukipita huko mtaani, Piskali ala za Melody inapita, wajua kabisa kweli Piskali. Sasa zo mdolo natembea miguu bata so fresh. Kwa hiyo kwa ajili yako.
Asante. Mimi niseme asante.
Aha.
Nashukuru sana.
Ila sasa kuanzia sasa nakupa hivyo viatu. Sitaki nikukute ukiwa unatembea miguu wazi. Unatakiwa uvae viatu uonekane msichana ambaye msichana kweli umekaa kwenye kodi zake.
Usijali, kama nimeipokea basi sitoshindwa kuitumia.
Au sio? Basi sawa, mimi sina shida.
Nitavivaa, hata usijali.
Basi sawa.
Basi kama nilivyokuambia mimi na wewe, unaona muda umeenda.
Haina shida, karibu tena.
Aya.
Ila wewe. Kwisha habari yake. Bwana. Oya, piskali zipo na kujua kupo vile vile.
Nilikutana na bonde, nikaivuka barabara, pembezoni mwa bonde kuna kijiji nililala, nikakutana na
Light kama angejua sisi hatuna shida na viatu, wala asingehangaika kununua hivi viatu. Asichokijua zaidi ni kwamba yeye mwenyewe ndiye shida yetu. Tena tunamhitaji sana kuliko kitu chochote, maana yeye ni nuru ya kuzimu. Maskini kijana wa watu.
Asingehangaika kulima vibarua na kununua hivi viatu. Hivi viatu havina maana yoyote kwangu, japo vina maana kubwa kwake. Hivyo basi,
Nilijua sana mwaka huu dimbe litachezeka. Shikamoo.
utaamkia sana mwaka huu watu ambao wanaendana kabisa umri na wewe mwenyewe.
We, ishia hapo hapo. Hata siku moja siwezi nikawaamkia watoto wadogo. Na waamkia wazee na watu walionizidi umri mimi.
Sasa kwa nini mimi umeniamkia?
Usijitoe fahamu. Unanizani mimi sifahamu kuwa wewe umekufa miaka 10 iliyopita nyuma. Ungekuwa hai mpaka sasa hivi tumeshazeeka. Yaani unapokea tasafu.
Ah, kumbe unanifahamu vizuri sana.
Ya.
Sasa basi, kuna wenzio vile vile walijikuta wananifahamu sana, tena walinifahamu kuliko hata wewe. Bado uko chini sana kwenye kunifahamu, na niliwapoteza. Hivyo basi, hili ni kama onyo. Ukijaribu kuingia katika 18 zangu, hata wewe nitakupoteza.
Nyo. Yaani kitoto cha 70 eti vinashobokea vitoto vya 2000. Kwani huko kuzimu hakuna sezi yako? Alafu acha kushoboka na vitoto vya 2000, maana vinapeleka moto sana.
Hebu acha ujinga, kuwa kama mwanaume, usiniletee michambo ya Isha Mashauzi.
Vizuri sana. Kumbe umefariki wakati unamjua Isha Mashauzi. Ila wewe ni piskali sana. Ubaya wake wewe ni pisi ya kuzimu. Hicho unachotaka kukifanya sio wakati wake.
Oh yeah. Nilikutana na bonde, nikaivuka barabara, pembezoni mwa bonde kuna kijiji nililala, nikakutana na